Serikali imesema inakusudia kubadilisha utamaduni wa ndani kuwa chanzo cha mapato kwa mwananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, lakini pia utamaduni huo utumike kwa ajili ya kuvutia watalii hapa nchini. Mwanamichezo wetu Rosi Chapewa kutoka Mbeya anaarifu zaidi.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Michezo na Sanaa Nape Nnauye anasema haya akiwa mjini Tukuyu katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya wakati wa fainali za michuano ya ngoma za asili la kabila la Kinyakyusa lililoshirikisha jumla ya vikundi 63 vya ngoma za asili kutoka halmashauri tatu za Kyela, Busokelo na Rungwe, na kimoja kikiwa kimealikwa kutoka mkoani Dodoma na yeye akiwa mgeni wa heshima. Lakini pia akasema serikali itauendeleza utamaduni wa asili nchi nzima.
Na kama waziri mwenye dhamana, nataka niwaahidi tumejifunza kutoka kwenu na tutaendeleza moto huu nchi nzima. Ni nia ya serikali kuhakikisha tunautumia utamaduni wetu ubadilishe hali za uchumi za watu wetu. Tuubadilishe utamaduni uwe chanzo cha mapato kwa wananchi wanaotumia, lakini pia kwa serikali yetu. Ndoto ya pili ya serikali ni kutumia huu utamaduni tulionao ili kuufanya huo utamaduni wa kuvutia watalii katika nchi yetu.
Sasa tumeamka, tutaenzi utamaduni wetu na tuko tayari kumsikia waziri mwenye dhamana ili tuweze kwa kweli kuenzi utamaduni wetu.
Baadhi ya wabunge ambao vikundi vyao vya ngoma vimeshindanishwa wameyapongeza mashindano haya, lakini wakatoa ushauri kwa ngoma zinazochezwa na wazee kuwarithisha vijana ili utamaduni huo usije ukapotea.
Na zile za wazee ni wakati sasa wa kuwarithisha vijana ili pindi wao wakati wao watasema sasa tupumzike, zile ngoma na utamaduni ule usipotee.
Pamoja na kwamba tulifanya pamoja, lakini ngoma za asili zilisahauliwa na zilibaki kwa wazee tu.
Zawadi ya shilingi 700,000 imetolewa kwa vikundi 10 ambavyo ni mshindi wa kwanza, mshindi wa pili shilingi 500,000 na watatu shilingi 300,000, wakati kila kikundi shiriki ambacho hakikushinda kikapata kifuta jasho cha shilingi 200,000. Nikiripoti michezo kutoka Tukuyu, halmashauri ya wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.